Ukiishi maisha ya huzuni, utatumia kalolaiti za kila aina kubadilisha sura yako, haibadiliki. Utatumia sijui makeup, sijui lipisha line makitu yo, ununue sijui mavitu gani, ujiweke ili kauso kaonekane kanavutia. Kama una huzuni, mwana wa Mungu, ng'o, hakuna. Hapo nikwambie, hivyo vitu havibadilishi. Yaani hata kama ujilembeje uwe mweupe, kama kuna huzuni bado tutakuona wewe ni mweusi tu. Ila hata kama hutumii hivyo vitu, lakini kama ndani yako una furaha, tutakuona umebadilika. Bwana apewe sifa. Yaani wewe tutakuona wewe ni mtu ambaye yaani sijui ulizaliwa siku gani hiyo. Kuna watu wakitembeaga barabarani kipindi kile cha uhuni, ukikaona kamdada karembo nasema yeye leo nimekutana na malaika, kumbe ni kahuni tu, yaani kahuni tu kama malaika. Kwa wewe ukiwa na furaha wanakufananisha na kwamba wewe ni malaika. Bwana apewe sifa. Yaani unakuwa kama malaika, furaha inageuza, unakuwa kama vile kama malaika unapopita barabarani. Sio pambo, sio vitu gani, sijui makorokoro gani, hakuna. Tunaibadilisha huzuni inakuwa furaha. Kilio tulicho nacho tunakibadilisha kinakuwa kicheko. Bwana apewe sifa. Huzuni tulizo nazo tunazigeuza zinakuwa furaha. Magumu tulionayo tunayabadilisha yanakuwa mepesi. Haleluya. Yaani lile ambalo tunaona kwamba hili haliwezekani kwenye mtazamo wa kibinadamu wa kawaida, lakini tukiwa ndani ya Yesu yote yanawezekana. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna gumu. Hivyo hivyo kwenye huzuni, ukiwa na furaha mambo yote yanawezekana. Kuna wakati tumeshindwa kupiga hatua, tunawaza ndani yetu kuna huzuni. Bwana apewe sifa. Kuna wakati tunashindwa kwenda level nyingine. Shida ni nini? Ni huzuni tulizozibeba ndani yetu. Yaani kuna watu mpaka leo tunavyoishi tulikosewagwa na wazazi wetu, mpaka leo bado tumewabeba. Bwana apewe sifa. Huzuni ile ambayo uliipata kipindi kile bado mpaka leo inakutesa. Tukiomba hamna, tukiomba hamna. Shida nini? Ni huzuni. Imekubadilisha, unaonekana kana kwamba wewe sio wewe. Huzuni. Lakini ipo furaha itokayo juu. Bwana Yesu asifiwe. Taka sana kupata furaha kwenye maisha yako. Mstari wa 24. Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Furaha yenu iwe timilifu. Haleluya. Ombeni nanyi mtapata. Furaha yenu iwe nini? Timilifu. Kumbe tumepewa furaha, alafu sisi tunajidharau. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunayo furaha, alafu sisi tunajiona ni watu wenye huzuni. Sio level zetu hizo. Tulishatoka kuhuzunika, sasa hivi tupo kwenye furaha. Tulishatoka kwenye vilio, sasa hivi tupo kwenye vicheko. Bwana apewe sifa. Tumetoka kuomboleza, sasa hivi tupo kwenye raha, kwenye amani. Tupate furaha yetu iliyo timilifu. Tumepewa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri utalia mpaka lini? Kuna wakati hata hicho kilio chako kigeuze tu, yani kipindue wewe mwenyewe. Sema, nimetosha kulia. Sasa hivi naanza kuonyesha furaha. Kwa sababu ukilia hakuna chochote utakachokipata. Wengine wanasema ukipata hasira lia kabisa, ukitoa machozi ndo hasira inatoka. Ulishawahi kuiona inatoka hii hapo imeondoka? Hapana. Sasa hizo hasira zako zigeuze ziwe furaha. Bwana apewe sifa. Wala sio kulia, haitoki kwenye machozi. Tunadanganyanaga. Haleluya. Hakuna.
Leo tukiondoka hapa, tuondoke na furaha ambayo Bwana amesema tupate furaha timilifu. Bwana apewe sifa. Tupate furaha yetu iliyo timilifu na tukafurahi kwenye maisha yetu. Kuna wakati huzuni ndio imebana uchumi wa maisha yetu. Kuna wakati huzuni ndio imetufanya tusipate baraka. Leo tuondoke na furaha tukapate baraka za uchumi wetu. Bwana apewe sifa. Tukapate baraka za uchumi wetu kupitia furaha. Haleluya. Bwana apewe sifa. Wangapi tuna furaha? Pigie Yesu makofi. Imani ni mtaji, lakini pia na furaha ni mtaji kwa mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtaji wa furaha kwenye maisha ya mtu ambaye ameokoka ni kitu cha muhimu sana. Haleluya. Furaha, ukiwa na furaha, yani ni amani sana. Hakuna mtu ambaye maisha yake ameyaweka kwenye huzuni akapendwa na watu kupitia huzuni wake. Hakuna. Bwana apewe sifa. Yaani wewe siku zote sura yako umeikunja tu, uchekaki na mtu, umenuna, utafikiri unakimbizwa. Nani atakaye kuwa best my friend wako kwa huzuni? Hakuna. Kuwa na furaha sasa. Haleluya. Yaani jamaa mchangamfu yule. Yaani huyu jamaa, yani hadi unaona? Haya, huzuni, nani nishawahi kumbeba huzuni? Yaani wewe jamaa anakuwaga na huzuni yule, yaani yule hakuna. Furaha ndio inatubeba. Kwani Jumapili hamkutumisi sisi? Si mlitumiss? Haya, tungekuwa tunanunaga hapo utafikiri tumetoka nyumbani hatujala. Nani ambaye mngemisi? Bwana apewe sifa. Jumapili jioni tukawa tunaona tu simu za watu, tumewamisi, tumewamisi, tumewamisi. Furaha ndio ilijenga kiasi ya kwamba mkawa mnatumisi. Na sisi kwa kweli tuliwamisi. Haya, nimejizuia lakini acha tu niwaambie tuliwamisi. Haleluya. Tuliwamisi mno. Tupo pale kanisani kwa mzee Mtafya. Tulienda hadi kwa mama, kwao na mama. Bwana apewe sifa. Tupo pale kanisani tunasifu. Tukakumbuka hizi step hizi tungekuwa kule leo. Haleluya. Furaha. Lakini tunachomshukuru Mungu tumewakuta mpo tena na furaha ile ile. Haleluya. Hatujawakuta na huzuni, tumewakuta na furaha. Na lengo la Mungu ni kwamba tuishi kwenye maisha ya furaha. Haleluya. Furaha. Mngekuwa mnanunaga nunaga, baba, hebu tuishi huko hata kamwezi kamoja. Lakini tukiwa hapa, watu wote tabasamu mpaka jino la mwishoni tunaliona. Hiyo ndo furaha. Haleluya. Lakini hata kule tumeondoka tumewaacha na furaha. Kama baba hajasema mimi acha niseme, wanawasalimia sana. Haleluya. Wanawasalimia sana kwa sababu tulikuwa kwenye familia yetu ya mzee Mtafya. Haya. Ngoja nikwambie, furaha haijizuii. Bwana wewe. Tungesema tuishi hata kawiki haka tu, kamoja tu. Hatujakaa kawiki haka. Tungesema tukaishi kawiki kamoja, mfano haka kawiki kote kangesha tuko Mbeya. Tungerudi hapa hata hizi suti hazivaliki. Haleluya. Wewe acha kabisa maisha ya Mbeya wewe. Hakuna dagaa kule. Wacha nikwambie leo ni siku ya furaha. Hakuna dagaa kule. Mimi sidhani hata kama mlenda kule wanaufahamu.